Habari, karibuni sana. Kwa majina naitwa Mary. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Ninawashukuru sana wapenzi wangu, kweli mmenisupport, naona channel inaendelea kukua na ninafurahia na mnanipa nguvu ya kuendelea kufanya hizi video. Na siku ya leo ninapenda kuongelea kwamba usiruhusu matendo ya watu yakakusababisha wewe kuwa mtu mbaya kwenye maisha. Kwa nini nimesema hivi? Sijui ni kwangu mimi mwenyewe au kuna watu pia ambao wana experience hizi hali. Mara nyingi sana kwenye maisha yangu nimekuwa wale watu ambao ninajitoa sana kuwasaidia, kuwasapoti, kuwafundisha, kuelekezana hapa na pale, mara nyingi sana wamekuja kuwa ni torture kwenye maisha yangu. Yaani wamekuwa wanakuja kunilipa kwa ubaya sana, unakuta wanakusema vibaya, wanakufanyia vitu vibaya na vinabaki vinakuumiza sana ndani. Unashindwa kuelewa kweli huyu mtu kwa wema wote huu ambao nimemfanyia leo ananilipa hivi. Na ilifikia kipindi mpaka nikasema sihitaji tena kuwa mzuri kwa mtu, sitaki watu, sitaki kuwa karibu na watu, wala sitaki tena kusaidia mtu kwa kiwango kile ambacho nilichokuwaga najitoa. Ila baada ya muda nilivyokaa hapo nikaona naendelea kuwa mtu mbaya, yani nikajiona kama ile image yangu nilokuwa nayo mwanzo sio hiyo ambayo ninaiendeleza. Kwa hiyo nikarudi nyuma nikasema anyway, inawezekana labda ni aina ya watu ambao nilikutana nao, au inawezekana hiyo ndo karma yangu. Kwa hiyo nikaona heri niendelee kuwa mtu mzuri kwa wale watu ambao wanaendelea kunifanyia ubaya, lakini kulikoni nijitoe kwenye ule uzuri ambao Mungu ameniumba nao na niende kuwa mtu mbaya. Kwa hiyo nikaendelea kufanya vile, nikaendelea kusapoti watu kama ilivyokuwa tabia yangu, na mwisho wa siku nikajiona niko kwenye position nzuri na nikawa na furaha. Lakini before nilivyoacha, yani nilikuwa nina chuki sana, hata sura unaiona kabisa haina ile nuru. Lakini baada ya kurudi pale kwenye lile lengo la kutokuangalia watu watanilipa nini, nimeona tofauti, hata sura imekuwa na nuru, nimekuwa mchangamfu, nimekuwa na raha. Kwa hiyo nikaona ni stick tu kwenye njia yangu kuu, hakuna sababu ya kuchukia watu. Nitamsaidia mtu pale ninakoweza. Yeye akitaka kunifanyia uzuri fine, akitaka kuwa mbaya ni pia ni sawa. Kwa hiyo tusikubali watu wakatutoa kwenye lile lengo letu au kwenye zile tabia zetu nzuri kwa sababu ya matendo yao. Wewe endelea tu kuwa mtu mzuri mahali ulipo, endelea kufocus kwenye kile unachofanya, na mwisho wa siku matunda naamini yatakuwa ni mazuri sana, au utakuwa hata ni mwalimu kwa mtu mwingine ambaye anapitia kwenye hiyo changamoto. Asanteni. Kama umependa video hii, please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe. Naombeni mnisaidie kushare sana, nawapenda. Bye.